Alex Daniel, wewe umeingiziwa milioni 65 kwenye akaunti yako. Wewe ni nani mpaka uingiziwe pesa? Na mradi huo ulikuwa unakusimamia wewe ulikuwa wapi? Uko wapi huo mradi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni mradi wa matengenezo ya barabara katika maeneo ya kata na mitaa.
Madiwani wako pale mtaa gani? Madiwani, diwani wa kata huo mtaa utautaja lazima atakuwa hapa. Taja mtaa gani ili nimuulize diwani kama mradi huo upo.
Mtaa wa kata ya Terrat.
Haya, diwani wa Terrat. Naomba nizungumze na diwani wa Terrat. Milioni 65 zimekuja kwako Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza karibu Arusha. Umetufungua macho hapa tunapokaa kama madiwani wa jiji la Arusha, kwa sababu yote yanayofanyika hatujui. Katika niwe diwani, kuanzia niwe diwani wa kata ya Terrat mpaka leo, kazi iliyofanyika kwenye kata yangu ni kazi ya milioni 2,500,000 tu. Hakuna, na sio mimi, katika jiji la Arusha madiwani tumepewa milioni mbili mbili laki tano kwa niaba ya kazi ya wananchi tu, hakuna ingine. Hii ni mchezo mbovu. Na kwa hapa mheshimiwa,
Mheshimiwa diwani, na wewe una akaunti ya kata.
akaunti ya kata niko na mtendaji wa kata, hiyo ile inaingia kwenye akaunti ya kata, kwa hiyo hakuna. Yaani hata ile milioni 2,500,000 imeingia kwa mtendaji wa kata, ndiye ametoa akaandikia maelekezo ndio ikafanya kazi.
Mkurugenzi, mmemlipa Alex Daniel Telema fedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Mimi nimeuliza pesa hii milioni 65 ulimuingizia kwenye akaunti binafsi huyu mtumishi Alex Daniel Telehama, tena ni wanatoka ofisi ya mchumi.
Ndio, alipewa milioni 65 kwenye mchanganuo ufuatao.
Ngoja kabla mchanganuo, niambie ulikuwa unapeleka kwenye kazi gani?
Ilikuwa ni kufukia. Kwa mfano mkuu pale ilikuwa kwa mfano pale kule Darajani
Kufukia nini? Ulienda kufukia nini hii milioni 65?
kulikuwa na maji mengi na kulikuwa na mvua kubwa. Tulikwenda pale na mheshimiwa mkuu wa mkoa tukakuta kuna maji mengi sana.
Je, huko kwenye kata huko hakuna mtendaji wa kata na kamati ya maendeleo WDC?
Zipo mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa nini usiingize kwenye akaunti za kata ukawaambia fedha hiyo ni kwa ajili ya marekebisho ya barabara na huyu akawa msimamizi tu? Kwa nini muingizie huyu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maombi yalikuja kwa njia ya dharura, kwa hiyo ndio maana yakaenda kwa Waziri Mkuu.
Nataka niwaambie, nitakuja kuchungulia huko huko NMB kwenye akaunti nione mlivyozitoa zitaweka mahali pabaya. Hatua utakayochukua hapa, huyu mtu kwanza alipwe deni lake, kukiwa na kazi apewe, na ile deni la milioni 10 na shilingi milioni 15 ile inayodaiwa na TRA mkalipe, msimtie kwenye matatizo. CAG anza kazi mara moja, nikishamaliza kutoka hapa anza kazi. Mwanasheria uko wapi? Mwanasheria, hivyo tunapochunguza watu wanaochunguzwa wanakuwepo kazini eh? Ndio,
Kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma, mtumishi anapokuwa anachunguzwa kwa tuhuma ambazo kwa maoni ya mwajiri anaona kwamba anaweza kuingilia uchunguzi wakati akiwa anaendelea na kazi, basi anapumzishwa kutekeleza majukumu yake.
ndio, ndio. Na kwa hiyo basi, kwa mujibu wa sheria, Dr. Pima John mkurugenzi takaa pembeni, Mariam Shabani msichana mweka hazina takaa pembeni, Innocent Maduhu mchumi takaa pembeni, Nuru Jinana Skosakware utakaa pembeni, Alex Daniel Telehema utakaa pembeni mpaka uchunguzi utakapokamilika. Mkiwa salama mtarudi kazini, mkikutwa na makosa mnaendelea. Na TAKUKURU fuatilia haya, nataka tujue hii ni fedha ambayo rais wetu anahangaika kuitafuta usiku na mchana. Wengine mnarahisisha mambo, watu mnafanya mambo ya ajabu, mnawekeana kwenye akaunti binafsi.
Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa wapi? Serikali imeweka mfumo mzuri tu wa fedha. Je, mkujua kwamba hata Benki Kuu unaweza kupata hii document ya malipo unayofanya kila siku hapa, tukajua umempa nani? Masurufu kwenda kununua vifurushi vya vifusi, kazi ambayo hata mtendaji kata atafanya, unafanya wewe mkuu wa idara kwenda kubeba vifusi huko. Utaratibu wa wapi? Tunaambiwa mpige bati geji 28, mnapiga 30, alafu bati unapeleka nyumbani. Yule Joel wa kule Longido arudi hapa aje ahusike kwenye hii, na yeye pia tunamuingiza humo humo akiwa huko Longido, kwa sababu alihamishwa hapa ili kukimbiza sije akasema haya. Hatuwezi kukubaliana nayo haya. Madiwani wawakilishi wananchi, wananchi wa Arusha wanatamani kuona maendeleo na pesa inaletwa, na Mheshimiwa Rais anafanya, anahangaika huko kila siku anawaambia, bado kuna watumishi hawasikii tu. Alafu mimi nije hapa niwakute niwaache. Utaratibu wa wapi? CAG ingia kazini, agizo za rejea ndio hizo, tafuta popote nyaraka za kukusaidia, ingia hapa, maliza uchunguzi, hao wakiwa nje mpaka utakapomaliza utakuja kutushauri serikali. Mwenye nalo atabeba nalo, ambaye ameokoka yupo kwenye hiyo atarudi kazini. Mimi siwafukuzi kazi, nawasimamisha ili uchunguzi upite. Hatuwezi kufanya mzaha na jiji kama hili ambalo linahitaji kubadilishwa, na rais ameweka dhamira kubadilisha jiji la Arusha.